Kabisa, usiwe rudi hapa. Ushanielewa?
Hii unga nimepewa.
Kingine ukipita hapa na kuchutia watu, tunakutwanga. Kwenda kabisa wewe.
Sasa
Wewe maskini sana wewe tu.
Huyu jamani ule mwenye tulifukuzanga kwa plot.
Hata imagine nisikia na haraka kwa kibanda.
Huyu mimi hata nilisikia alikopa madeni. Akakopa madeni mpaka akashindwa kulipa.
Ni nani? Hebu nani?
Ni anko na mtoto wake.
Jesus Christ. Ametoka wapi saa hii? Hebu ficha hiyo chakula.
Hebu
Nimesema mfiche chakula. Chukua chakula ufiche. Nimesema mfiche au maski yako imeenda wapi? Ficha chakula. Uchumi mbaya.
ficha ficha.
Nimekuambia hapa tujapika. Hapa sio hoteli. Hebu amka utoke nje. Amka na huyo mtoto wako utoke nje. Nimesema utoke nje.
Shemeji, hizi ni ugali.
Ausikii, toka nje.
Wacha niende shemeji.
Ehe, toka.
Wacha niende.
Beta, toka.
Haina shida. Twende mtoto wangu. Haina shida. Acha tuhangaike.
He, unaona jana venye ile mvua ilinyesha? Nakwambia ilifagia watu huko chini.
Mvua ilikuwa mingi sana.
Ilikuwa mingi. Kwanza wewe ingekupeleka.
Nilinyeshewa.
Ilinyeshewa?
Nilinyeshewa sana.
Karibu chai tukunywe chai. Najua kuna mahali nafaa niende by saa 8.
Sana.
Wacha nimalizane na unajua kuna mahali nafaa niende by saa 8.
Jana mvua ilinyesha sana. Ruba niliisha.
Ulikuwa umenunua? Ulileta?
Ile nilinunua ama iliisha.
Nikuonyeshe chupa. Kula mkate.
Tanunua ingine.
Na nikikuja jioni nipate umeacha pesa ya mboga hapa. Utoke bila kuacha pesa ya mboga utashangaa.
Tanunua ingine.
Na by the way, nani alikuonyesha nini? Hizo ripoti zake za shule zenye alikuwa anasema?
Mtoto.
Hiyo nani? Chantel.
Chantel bado hajanionyesha. Labda atanionyesha leo.
Alete hizo result ndio na hiyo kesho uende umshughulikie kwa hiyo shule. Hebu kunywa chai.
Sawa.
Huyo najua sasa ni brother yako ananisinya. Mimi siku moja nakwambia nitawachia hii nyumba.
Hebu angalia kama ni yeye. Hebu angalia. Sio yeye.
Sio brother yako. Karibu.
Habari zenu.
Mzuri.
Mama amesema mnaweza enda chama akusubiri ama aende.
Nilikwambia kuna mahali nilikuwa naenda saa 8.
Yeye uliniambia.
Itabidi niende. Enda umwambie. Kuna kitu nafanya nakuja, sawa? Chukua hii mkate kule ukienda. Mwambie nakuja tu saa hii. Aya.
Na siku hizi tunapata wageni.
Wageni ni baraka.
Na si unachukia brother yangu sana.
Usiende hapo, usiende hapo. Usikosa tukunywe hii chai, nataka kwenda chama.
Usichukie brother yangu sana.
Eh?
Usimchukie sana, ni brother yangu. Unaona? Pia hauna hata uko na uchafu hapa.
Uko na akili mzuri.
Ni brother yangu, usimchukie sana.
Nimekuuliza uko na akili mzuri.
Ndio niko na akili nzuri lakini
Mambo ya kutamka brother yako kwa hii nyumba ni kuniprovoke. Yaani unanitafuta.
sawa basi.
Eh, tuheshimiane.
Ni sawa.
Kunywa chai uende kwenye unaenda.
Lakini usimchukie sana. Sawa.
Ah, tusipite hapo.
Haya haya.
Je, brother?
Ah, poa sana.
Kwa salama?
Niko salama.
Naendelea aje?
Ah, mimi niko mzima.
Unatembea tembea tu.
Nataka nifike hapo chini kidogo niangalie kitu hapo.
Eh, nami niko mtaani tu.
Eh. Okay.
Nilikuwa natembea tembea kidogo.
Oh.
Kuna jamaa fulani natafuta.
Jamaa gani huyu?
Kuna jamaa fulani hivi anatembeanga na mtoto. Nilimpata hapa siku ingine hii mtaa akiwa na mtoto mdogo. Jamaa ananyoa box hivi. Kuna mtoto mdogo anatembeanga naye hivi.
Oh. Huyu jamaa namjua, namjua. Huyo jamaa si unasema jamaa mwenye amenyoa box na alikuwa na mtoto. Jamaa anatembeanga tu kwa hii barabara. Huyo jamaa namjua. Wala huyu jamaa ameteseka sana. Ameteseka na mtoto kabisa kabisa. Hata hana haja wa saa hii. Hata saa hii ukimwona huwezi amini. Hata siku hizi unajua ana mtoto.
Na huyo jamaa siku hizi ako wapi?
Ako kwa takataka huko. Ako kwa dustbin, hana mahali pa kwenda, anaokotanga mikopo kwa magunia. Yaani ako. Hata saa hii tukienda tunaweza mpata huko.
Na unaweza nipeleka huko nimuone?
Naweza kupeleka huko.
Eh.
Eh.
Na si utanipeleka huko nimuone tuangalie kama tunaweza saidiana kidogo.
Ni sawa, haina shida, twende.
Eh.
Eh.
Ndugu yangu, unaendelea aje?
Vibaya sana sana. Siwezi kuambia naendelea vizuri, naendelea vibaya.
Unaweza nikumbuka kweli?
I think nakukumbuka.
Unakumbuka unaweza kuwa uliniona wapi?
Si wewe ndio ule ulinisaidia siku moja ukaniletea unga na pesa nikiwa na mtoto wangu. Ulinisaidia na
Nilikuwa nakutafuta, nimepita mtaani nilikuona. Nikapita hapo nikakutana na huyu ndugu yangu akaniambia anaweza nielekeza mahali huko. Umeenda aje mpaka ikafikia huko mahali hapa, unaweza kuwa ulikuja huku kwa takataka?
ni shida, shida ndio inafanya shida, pakulala, pakukula, pakuishi. Heri tu nikae kwa takataka, angalau hata wakileta mabaki napata ya kukula. Pasta, ni shida, shida ndio inafanya nafikia hapo, si kwa kupenda kwangu, ni shida tu, kutokupenda ni shida.
Sasa nilikuacha na mtoto, kulienda aje saa hizi sikuoni na mtoto? Mtoto wako wapi?
Pasta, shida ilifanya ikabidi nipeane mtoto. Nilipeana mtoto kwa Samaria mwema wakae na mtoto. Sisinge manage kukaa na mtoto, shida nalala na yeye kwa kibanda nahangaika, mtoto ana njaa na hii chakula nakula hapa ni mbaya. Saa zingine napea mtoto anakataa, mtoto anaumwa na tumbo, ikabidi tu nikapeana mtoto. Sasa ilibidi nipeane mimi nihangaike tu huko kwa dasti tu hivyo.
Nilikuwa nakutafuta hivi, nilikuwa najua uko na mtoto. Ndio maana nikakuja nikikutafuta niwasaidie, sababu mimi napenda kusaidia. Nilikuwa napenda naomba nikusaidie wewe pamoja na mtoto. Kuna manguo mpya mpya hapa nilikuwa nimewabaia, niwanunulia. Ndio uje ubadilishe, mtoto abadilishe na tuzidi kuinuana. Hii manguo mpya nimekuletea.
Nashukuru sana. Asante sana pasta. Yaani umenisaidia manguo tena umenibaia mpya mpya.
Hata sijui nitakushukuru aje. Hata Mungu tu ndio atakulipa asante. Haki na haki, hata sijui nikupigie magoti haki.
Usipige magoti.
Eh? Nisipige magoti. Kwa nini?
Mungu ndiye husaidia. Mungu amenituma nikusaidie. Mungu ndiye utaenda kupigia magoti umshukuru, sio mimi.
Asante sana. Yaani nakushukuru yangu yote. Kunibaia hizi.
Langu nitazidi kukuombea uweze kubarikiwa na uweze kutoka katika hizi shida.
Asante. Asante sana.
Ndugu yangu, maombi ndiyo kila kitu. Nitazidi kukuombea ndio uweze kubadilika na uweze kutoka katika hizi shida, na imani kana kwamba Mungu atakubadilisha na Mungu atatenda mambo tofauti kuliko vile wewe mwenyewe unafikiria kama mwanadamu. Na imani kana kwamba jinsi Biblia inasema katika Mathayo 7:7, omba utapewa, bisha utafunguliwa. Hayo yote ukiamini kana kwamba kuna Mungu, ukiomba ubishe utafunguliwa, na ukitafuta utaona. Yale mambo yote yaliyopotea, na imani kana kwamba utarejeshewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Ndugu huyu namleta mbele zako, ukambadilishe Bwana. Enda ukamuonekanie, ukamtengenezee njia pasipo na njia Bwana. Enda ukamuinue kutoka hiki kiwango hadi kiwango kingine Bwana. Tutakapokutana siku nyingine, naomba kupata ubadilisho Bwana. Maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Onekana katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen.
Ndugu yangu, nataka nikuachie huyu ndugu yangu, ataenda nawe mpaka kwake, aende akusaidie maji uoge vizuri na ubadilishe hizo manguo, uvae manguo safi, na pia utafute mtoto mahali yako, hata yeye aoge avae manguo safi. Na kuna pesa nimemtumia kwa simu, utaenda wanunulie chakula mkule mshibe, na mambo itakuwa sawa.
Asante. Asante sana, asante sana. Ubarikiwe sana Pastor. Kuwe na hiyo roho. Kuwe na hiyo roho ya kunisaidia na usaidie wengine hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Nitakusaidia, tutaenda naye kwangu. Wacha niko na bibi, lakini tutaenda naye kwangu. Saidie uoke, uwe msafi. Sawa.
Sawa, asante.
Ni sawa.
Nashukuru Pastor. Asante
Sawa pamoja.
Leo ni siku ya kusherehekea bwana. Ile kazi mlifanya, ile kazi mlifanya si mbaya.
Yes, boss.
Si mbaya na mnafaa mkuwe mnafanya hivyo kila wakati.
Yes, boss.
Kabisa tajiri, kabisa.
Kwa jamaa siku hizi mnamwonanga?
Huyu jamaa siku hizi tunamuonanga huko nje, amekuwa sukura. Kabisa.
Ushawahi muona kweli? Ni kama niko na picha.
Hebu nionyeshe.
Ni kama niko na picha. Nilimpiga mahali. Huyu jamaa ameparara. Hey.
Amekuwa chokora. Anaokota takataka huko chini. Kwa hiyo plot yako next. Hapo ndio anakuaga.
Naona jamaa mwingine mnawafukuza kazi. Wale jamaa mwingine mnawafukuza kazi.
Hao tuliwafukuza. Wote.
Kabisa.
Kabisa.
Na mkaona tena mwingine tena anasumbua kuuza plot zangu. Make sure ametoka.
Yes, boss.
Oye!
Yes, boss.
Oye!
Hapo sawa.
Leo ni siku ya kusherehekea.
Kabisa.
Kabisa.
Sherekeeni kabisa.
Thank you.
Kwani mmelewa?
Hapana boss, itisha pombe.
Pombe sisikuje. Hapa yeye anataka tukule. Leta pombe.
Leta leta. Mimi nakunywa Guinness, leta Guinness boss.
Ala. Waiter. Sherekeni kabisa.
Leta Tusker kama hizi sita. Ah, hizi mimi namaliza tu sita.
Boss.
Yes.
Mlifanya kazi mzuri sana.
Kabisa.
Nataka muendelee hivyo.
Yes, boss.
Hakuna kubembeleza mtu anakuja kuchezea my property.
Alafu unaona, unakumbuka ule jamaa wa 207 ule? Ule mwenye alivunja kufuli ule. Huyo tena inafaa tumuendee.
Oh, kuna mwingine?
Kuna mwingine hapo alikuja kufuli. Hapo 207. Kwa ile plot nyingine yako iko next hapo. Alikuja. Pia tunafaa tuendee hapo.
Basi muendee kesho.
Tutamwendea.
Na mtafute vijana. Wale wanaitwa aje?
Yes, boss.
Hao vijana barabarani.
Wale wa pale chini. Basi tutawaenda, hata tutawaendea jioni.
Mmeongeza pombe?
Na hii nyama ni tamu ndugu yangu.
Kama nyinyi vile mnafanya kazi tamu.
Wow.
Unaishusha.
Eh?
Unaishusha.
Unajua mimi natoka wapi ndugu yangu?
Ah, Ingoho.
Hiyo si bebelezangi.
Yes.
Huyu ndio tajiri sasa.
Jamani. Mimi haraka haraka. Na maana nataka kuwahi.
Yes.
Sisi mnafikiri mtamaliza?
Hizi tutamaliza hizi.
Hii hata ni kidogo kwetu.
Mtaka kuongezewa? Mnaniambia alafu nakuja kulipa.
Sawa.
Hapo sawa. Tajiri.
Tajiri.
Hapo sawa. Thank you.
Hey, sasa kwani zimeshika? Zimeshika. Haya.
Huyo ndio tajiri.
Huyo ndio tajiri.
Huyo ndio tajiri. Leo na amejenga. Amejenga supu bwana.
Leo tunakula.
Leo ni kula. Maisha leo ni tamu.
Na leo tajiri ameingiwa na nini?
Siku sasa. Hii. Hey. Hey, yeah.
Na kwani klabu haina muziki?